Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
FC. Wapi Azam walikuwa bora zaidi kuliko Singida Black Stars?
No, kipindi cha kwanza ukiangalia hatukuwaelewa vizuri, walituattack na kitu tunaita kiutaalamu width of attack, kwa kuwa namba 7 wao walikuwa anaingia ndani na akiingia ndani 11 ana overlap. Sasa namba 7 wangu na namba 10 na namba 2 walikuwa wajaelewa hicho kitu pande zote mbili, 3 na 11. Sasa hiyo ndio ilitupatia shida kipindi cha kwanza, na kitu cha pili chenye kilikuwa naweza kusema kama tulifanya ball watching sana, kwa kuwa mipira ilikuwa ikiwa iko kulia. Ukiangalia goli la pili walitufunga, watu wote walifocus kwenye ule mpira, hawakujua nyuma kuna nini. Na piko principle ya mpira, kama tuna defend, defender wa mwisho anapaswa kuona vitu vinne: mpira uko wapi, niko wapi, teammate wangu yuko wapi, adui yuko wapi. Sasa ukiangalia ile goli walitufunga la pili, hatukujua adui yuko wapi, au la kwanza tukujua adui yuko wapi, kwa kuwa sote tulikuwa tunatizama mpira. Lakini ni makosa madogo madogo sana yenyewe nategemea kama tutaweza kurekebisha.
Do you think kwa muda ambao uliachiwa Singida Black Stars ulikutosha kukiandaa kikosi kabla mchezo wa leo?
No, kama uko askari uko askari, siwezi kukamata excuse kusema kama nilikuwa na siku moja au mbili. Tumekubali tumeshindwa, na ilikuwa makosa madogo madogo, na makosa tunaweza tukafanyia kazi. Kuniuliza kama naweza, nilikuwa na muda wa kufanyia kazi. Askari muda wote wakikwambia simama, chukua bunduki ukatetee nchi, lazima unakwenda kutetea nchi.
Umeridhishwa na performance ya wachezaji wako siku ya leo?
More special kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza tulikuwa outplayed. Kipindi cha pili sijui kama Azam walifika kwenye goli letu. Walifanya transition mbili, quick transition from defense to attack, but otherwise the second half ilikuwa yetu, si ndio tulidominate yote.
Binafsi unajivunia nini kwa wachezaji wako special kama unavyosema umedominate kipindi cha pili kwa takriban dakika zote 45?
Yeah, ambacho najivunia ni kusema tukikamata hii performance tulifanya kipindi cha pili, tukihamisha kwenye mechi zinakuja, nategemea kama itakuwa vizuri. Unajua, tuelewe kitu kimoja, wachezaji walikuwa na labda mapenzi na mwalimu, unaona mwalimu ule kutoka, nategemea kama ilitu affect kisaikolojia, kwa kuwa ukija kuangalia first half tulikuwa hatupo kabisa. Second half walikuja kusema tunataka kucheza, walicheza. So nategemea hii ni transition period yenye inaweza kutokea kila fasi, itafikia tutengeneze na tutakuwa vizuri.
Unaona una mzigo mkubwa sana wa kuibeba Singida Black Stars.
Haiko mzigo mkubwa. Nilishakwambia kama askari, kama uko askari hauwezi kuchagua vita kubwa na vita ndogo. Wewe ni mpambanaji na utapambana, na nahakikishia watu, mashabiki wetu na watoto wa mpira, tutafikia malengo yetu.
Coach, kuna baadhi ya wachezaji wamekosekana leo, Joseph Gede, Adebayo hawakuwepo. Moja ya changamoto iliyowafanya kukosekana katika mchezo wa leo ni ipi?
No, sio tu hao, tuko na Maarufu Chekei hayupo, eh. Tuko na wachezaji wengi hawapo, wako na mainjury na vitu vingine vilizuiwa wasicheze, but for me siangalii mchezaji mmoja, ni mchango wake ndo tumeukosa, lakini kama timu tulifanya vizuri second half, tulifanya vizuri. Hauwezi kumblame mchezaji huyu au huyu au kusema fulani hakuwa, kila mtu aliona. Tuliwa block, tuli keep possession and tulifanya transition nzuri, and kwangu mimi naweza nikwambia kama I'm happy na second half, I'm doomed na first half. Na hiyo first half sio excuse, reason inaweza kuwa wachezaji walichelewa kuingia kwenye mechi according to situation tulikuwa nayo behind the scene. So nategemea kama tuko na break hapa kati, hii break hapa kati tutaifanyia kazi ili tuwarudishe wachezaji wetu kisaikolojia. Tegemea kama kisaikolojia hatuko on point, lakini tutaifanyia kazi, tutarudi.
Asante sana.
Asante.